Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Hususan tunajua kwamba ligi yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea rasmi weekend hii ambapo Young Africans atakuwa nyumbani kuumana dhidi ya Kagera Sugar, lakini Simba naye atakuwa ugenini dhidi ya Tabora United. Utakuwa ni mchezo ya namna gani hiyo? Nitakuwa hapa na mchambuzi wa soka nchini, huyu ni Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Chuma cha Mjerumani.
Yes.
Kwema kaka?
Mimi nashukuru niko poa sana. Yes.
Jumapili ligi kuu inarejea rasmi na Young Africans anaenda kuwa mwenyeji kwenye mchezo wa dhidi ya Kagera Sugar. Utakuwa ni mchezo wa namna gani kutokana na performance ya sasa hivi ya Young Africans?
Yeah, kiukweli fomu ya Young Africans wako nayo licha ya kuwa wameondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado haimaanishi kwamba ni timu mbovu au ni timu ya kawaida kwenye ligi kuu. Kumbuka giant namba 1 nchini Tanzania katika soka la Tanzania ni Young Africans. Giant namba 2 ni Simba Sports Club. Kulingana na mafanikio ya timu zote mbili katika ligi ya ndani Tanzania, giant namba 1 ni Yanga. Kwa hiyo kwa quality waliokuwa nayo na quality ya Kagera Sugar, naona kabisa kwamba ni mechi yenye ushindani sio mkubwa sana kwa Yanga. Ni mechi ambayo huenda ikawa ni ya upande mmoja kwa asilimia kubwa, licha ya kuwa Kagera Sugar huenda wakajipapatua, lakini kujipapatua kwa Kagera Sugar ndiko kuumia kwao kulingana na quality waliokuwa nayo Kagera Sugar na quality waliokuwa nayo Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ninaiona ni ngumu, lakini ni ya wastani sana. Ukitazama katika maeneo mbalimbali namna ambavyo Young Africans inavyotengeneza mashambulizi yake kwa asilimia kubwa kwenye ligi tangu uwepo wa kocha Ramovic kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye mechi za ndani, na ndio maana tukashuhudia kwenye mechi 4 za Ramovic mwezi Disemba amekwenda kuscore goli zipatazo 16 na kuweza kuruhusu goli 2. Kwa hiyo ninaona kabisa ni mwendelezo wa kocha Ramovic kwenda kuongeza idadi ya magoli mengi kwa Kagera Sugar ambayo ninaiona ni timu ya kawaida sana kwa Young Africans. Kwanza kirekodi bado naona kabisa kwamba Kagera iko mbali sana au imeachwa mbali sana na Young Africans. Ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwa ubora zaidi kwenye game hii pale KMC.
Juzi nahisi utakuwa umeutazama mchezo wao wa kombe la shirikisho FA dhidi ya Copco. Umekitazama kiwango cha Israel Mwenda, lakini pia Jonathan Ikangalombo. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuwa huenda wakanyang'anya nafasi za mastaa pale Yanga. Unaiona iko kikitokea?
Kwanza mechi ya Young Africans na Copco siwezi nikasema kilikuwa ni kipimo sahihi kwa wachezaji wa Yanga ambao umewataja, hasa mtu kama Israel Patrick Mwenda. Haikuwa mechi ya kusema kwamba hiki ni kipimo chake. Patrick Mwenda bado ni mchezaji wa kawaida sana ndani ya Young Africans. Bado ukiangalia quality ya Mwenda, quality ya Kibwana Shomari, bado unaona kwa mtu kama Yao Yao Kouassi, labda awe ameibiwa viatu vyake na soksi, lakini mpaka dakika hii mtu ambaye namuona ni bora kwangu mimi ni Yao Kouassi kuliko hao wawili. Amini ninachokwambia, exposure yake aliyokuwa nayo, matayarisho yake alivyoandaliwa kuanzia level ya chini, tofauti na hao wengine wenye vipaji. Labda kama itokee aibiwe soksi na vifaa vyake vyote vya michezo Yao Yao, anaweza akapotea msimu huu. Lakini kiuhalisia bado sioni kwamba leo Yao Yao eti kwa hiki kinachoendelea kwamba Kibwana Shomari anamweka benchi. Hapana, ubora wa Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri, lakini sio bora wa kumzidi Yao Yao.
Kuna wachezaji ambao wanaibiwaga viatu pamoja na socks
kwa asilimia kubwa sana, ndio maana wengi wameenda mbali kuombewa kwa asilimia kubwa. Ukibisha hiki ninachokisema, kwa nini wachezaji wao wanakwenda kuombewa?
Mungu mbele kwanza.
Sawa, kuna mwingine ambaye anaamini Mungu mbele, lakini mwingine ambaye anaamini kamati za ufundi mbele. Kuna mwingine anakwenda kuombewa na kamati za ufundi anafanya vile vile.
Kamati za ufundi ni nini?
Ndio hayo mambo ninayokuambia mimi ya kuibia na socks. Unanipata vizuri? Kwa hiyo bado siamini kwamba Yao Yao eti leo kazidiwa uwezo na Kibwana. Hapana. Itakuwa kamati za ufundi tu.
Sawa, tuhamie kwenye mchezo wa Jumapili ambapo Simba anaenda ugenini dhidi ya Tabora United, timu ambayo inaonekana kuwatishia. Tunakumbuka duru la kwanza wakati wanakutana na Simba, baadhi ya mastaa wa Tabora United hawakucheza ule mchezo, ikiwemo sababu za vibali, lakini tumepata taarifa mchezo wa Jumapili nao huenda kile ambacho kilitokea mara ya kwanza kikajirudia, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji nao wanasemekana hawana vibali, lakini wale wachezaji mashuhuri pia wa Tabora United wana kadi za njano. Unaiona Simba ikienda kutoboa au Tabora United wanaenda kufanya kile ambacho walikifanya kwa timu kubwa za Dar es Salaam?
Kwenye swala la vibali ndiko ambako na mashaka nako, kwa maana kwamba wachezaji wa kigeni kama sitokosea ni watatu ambao wameongeza kwenye dirisha dogo, kama toka wamekosa vibali sawa, lakini kwenye issue ya wachezaji wengine kuwa na kadi za njano, mtu kama Yakuba Sonya ambaye ana injury, lakini pia mtu kama Makambo, naona kabisa kwamba hii ni moja kati ya changamoto nyingine tena ambayo itakuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo ukweli usiopingika, kama kweli Tabora United wanawakosa wachezaji hao wawili Yakuba pamoja na Heritier Makambo, ni advantage kubwa sana kwa Simba. Licha kwa Simba hawatakiwi kwenda na matokeo mfukoni, kwa sababu Tabora Sugar ina wachezaji ambao ni bora pia wengine Tabora. Kwa unaona kabisa kwamba discipline kwa Simba inatakiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sina doubt na ubora wa kocha Fadlu Davids, discipline yake aliyokuwa nayo anapokwenda kukutana na mpinzani, ninaona kabisa kwamba hii ni mechi ngumu kwa Tabora. Kitendo cha kocha Fadlu Davids kuwa na kikosi chake cha kwanza ni msiba kwa Tabora United kama wasipoangalia. Mpaka dakika hii kocha Fadlu Davids ukimwamsha muda wowote kikosi chake cha kwanza anacho. Sasa naona kabisa kwamba hapa ubaya ubwela huenda ukatembea Tabora. Amini ninachokwambia, ni mechi ngumu sana kwa Tabora United. Ni ukweli usiopingika. Ninaona kabisa ni muda ambao inawezekana hata kwa kina Mpanzu ni mechi ya kwenda kushaini hii. Amini ninachowaambia, huenda akashaini kwa ubora mkubwa kabisa Nabii Elia Mpanzu.
Moja ya watu ambao walikuwa wanaikatia tamaa Simba mwanzoni mwa msimu ni wachambuzi. Lakini sasa hivi kile ambacho Simba wanakionyesha, wachambuzi nyinyi mmerudi mkisema kwamba Simba huenda akatetea ubingwa wake wa ligi kuu na akachukua kombe la ligi kuu. Kwa Simba hii unaiona iko ikitokea kwa sasa hivi?
Uchambuzi, kuna uchambuzi kabla na kuendelea. Ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi wanacho, kwamba watu wanageuka geuka, si ndio? Wakati tunazungumza sote kwa pamoja, kila mwana Simba naye alikuwa anashikilia roho, haamini kwamba hii Simba itaongoza msimamo wa ligi mpaka dakika hii, si ndio? Wote walikuwa wanaamini hicho kitu. Timu yao sasa hivi imechange, tunakuja kusema kwenye kile ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa, wanakuja kusema tumegeuka. Mbona walikuwa wanatuamini mwanzo? Kwa hiyo wanageuka vile vile, si ndio? Kwa hiyo mpaka dakika hii naweza nikasema kwamba baada ya kujitafuta na kujipata, haya yote ambayo tunayoyaona kwa utimamu wa Simba Sports Club ni kutokana na intensity ambayo Simba wanakutana nayo ligi kuu, imewajenga kwa kiwango kikubwa zaidi kiushindani kwenye kushinda mechi zao. Na ndio maana huwa mimi ni mtu wa kwanza kukemea kwamba Simba inakamiwa. Hapana, kukamiwa kwa Simba ndio faida ya kuongoza ligi kuu mpaka dakika hii. Kukamiwa kwa Simba ligi kuu ndio faida ya wao kuwa kinara kwenye kundi Confederation. Sasa ukiona unacheza na timu ambayo haikukamii, huwezi ukapata ushindani ambao ni bora.
Nikustopisha hapo kidogo, umezungumzia kwamba ligi yetu imeisaidia Simba kwa kiasi kikubwa kuwa hivi vilivyo, lakini juzi kati tumesikia taarifa kwamba baada ya Young Africans kutolewa kwenye mashindano, kocha wa Young Africans alifunguka akasema ligi ya Tanzania haiipi ushindani Young Africans kushiriki mashindano ya kimataifa.
Kocha wa Young Africans kauli yake kwamba ligi yetu haina intensity au ligi yetu ina udhaifu, alikuwa analinda kibarua tu cha kwake cha kazi yake. Yeye ndo hana hayo mambo mazima ya kiufundi na kimbinu kujua timu yake inatakiwa icheze vipi mashindano ya kimataifa. Alishindwa kutofautisha kati ya mashindano ya kimataifa na mashindano ya ligi ya ndani. Lakini kusema kwamba haina intensity, kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu, hapana. Yeye alikuwa ni dhaifu yeye kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa, ila hapa alikuwa analinda kibarua. Intensity ipo ya kutosha kabisa. Sioni kama kuna udhaifu. Udhaifu wa aina gani? Intensity ya aina gani? Hii ligi kwa mujibu wa utafiti iko nafasi ya 4. Si ndio?
Sasa ilikuwa ni sehemu ya kujificha tu kwenye kauchochoro wako kwamba kulinda kibarua chake, lakini kiuhalisia alichokisema hakina maana hata kidogo. Hata kidogo. Kama ni kweli basi achukue ubingwa msimu huu yeye na Young Africans.
Hawawezi kwani?
Ndio maana nikasema wakati anashinda mechi 4 mfululizo, mbona alikuwa asemi? Ila baada ya kutolewa anakuja kusema hapana, hatuwezi tukakubali kila jambo analolisema kocha kutoka nje ni kweli tu. Kwani sisi hatuna akili? Hatuoni? Mbona Simba hii kwenye ligi hii imefuzu robo finali? Si ndio? Kwani Yanga ilikuwa inacheza na wapinzani gani? Si hao ambao inakutana nao Simba. Kwa hiyo kwa Simba intensity ipo. Kwake ndio intensity hakuna. Huyu kocha alifeli tu.
Utofauti kwenye mashindano, Simba yupo shirikisho, Young Africans alikuwa klabu bingwa.
Sikiliza, mashindano ni mashindano tu. Inawezekana Young Africans hata kama ingeshiriki mashindano ya Confederation, yamkini ingeishia hapa hapa. Huyu kama kutafuta tu uchochoro wa kujifichia. Kilichobaki kwa hivi sasa, baada ya kuja yeye, Young Africans wameleta slogan ya gusa achia twende kwao. Haya mashindano ya ligi kuu na Confederation ya ndani, kombe la shirikisho ndani, haya ndio mashindano saizi ya Young Africa. Ligi ya mabingwa Yanga imechemka. Kwa hiyo haya ndio mashindano yake ya kuweza kupambana kutetea ubingwa.
Hapo imechemka maana yake nini?
Ilikuwa yani ushindani ambao Yanga ilikuwa unaupeleka ligi ya mabingwa ulikuwa ni mdogo. Kwa level yake ni haya mashindano. Na niwaambie, gusa achia twende kwao. Sitaki kesi mapema hapa nazungumza. Hii timu sasa hivi haishiriki mashindano ya kimataifa. Inadili na CRDB Federation pamoja na ligi kuu. Watu watatafutana pale KMC. Watu watatafutana KMC, Irene. Nakwambia ule ukweli. Hii gusa achia twende kwao inaanza Jumamosi kwa Kagera Sugar. Amini ninachokwambia. Sioni Kagera Sugar kutoboa kwa Simba.
Kwa Yanga.
Kwa Young Africans sioni. Lakini pia hata Tabora yenyewe ifanye kazi vibaya mno.
Kwa mwenendo huu ambao Yanga naye anashinda mechi zake, Simba naye anashinda mechi zake. Ni timu gani au tunaweza kusema ni mechi gani ambayo itaamua sasa pale kileleni akae ni nani? Kwa sababu Young Africans naye anataka kutetea ubingwa, lakini Simba naye anataka kurudisha ile heshima ya kuchukua kombe.
Ninachoweza kukisema mpaka dakika hii kulingana na ushindani ambao upo kwenye ligi yetu, hawa majanti wawili wakutane wao, watakwenda kuamua hatima timu ipi ambayo inakwenda kuwa bingwa msimu huu. Lakini mpaka dakika hii kwa nature ya ligi yetu ilivyo, viongozi wa vilabu vingine kuwa na mahaba na hizi timu, wako tayari kufanya sabotage. Sioni kama kutoka kuna ushindani pengine hawa mpaka wakutane wao wenyewe. Maanake mpaka dakika hii Azam mwenyewe haieleweki. Je, itaifunga Simba au itakuwaje? Hatuielewi mpaka dakika hii. Kama ikitokea Azam imeifunga Simba au imeifunga Yanga, ndo huenda likawepo gap. Lakini kulingana na hiki ambacho kipo kwa hivi sasa, bado kinatupa mashaka na kuamini kwamba hawa jamaa wakutane wao kwa wao. Wakikutana wao kwa wao, hii mechi wakikutana wao kwa wao ni mechi ngumu sana kwa Young Africans.
Kwa Yanga tena?
Amini ninachokwambia, hii mechi wakikutana Simba na Yanga, na siku ikitokea Mpanzu yuko ndani, Kibu yuko ndani, Ateba yuko ndani, kwa ukuta ule wa Young Africans, wewe subiri uone, sitaki kesi hapa.
Ateba alikuwepo mechi iliyopita na bado akafungwa.
Sambamba na hayo, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeongezeka ndani ya Simba, hasa eneo la kushambulia. Niliwaambia mapema, Mpanzu kama akiwa mtu kweli, nilisema nikimuona Mpanzu nitasema jambo. Nimekiona alichokuwa nacho. Ameshatengeneza mseto mzuri sana kwenye idara ya Simba ya kushambulia. Kuna roboti anaitwa Jean Charles Ahoua, mpira wake wa science yuko pale. Ateba tunajua shughuli yake. Mpanzu tunajua shughuli yake. Kibu Dennis ndio mchezaji pekee ambaye anaogopwa sana na Young Africans. Kibu Dennis. Yaani Yanga ukiwaambia Kibu Dennis yuko uwanjani, wanakosa utulivu. Hawa walimpiga makofi Kibu Dennis, goli lake la usimkatie mtu tamaa. Walimpigia makofi hawa. Wanamuogopa vibaya mno. Yaani Yanga waambie Kibu yupo, wanaogopa vibaya mno. Ndio maana nasema hii mechi ya Simba na Yanga ijayo, kama watu watatu watakuwepo, Nabii Elia Mpanzu, Kibu Dennis na anaitwa nani, Christian Ateba. Sitaki kesi. Hii mechi itakuwa ngumu sana shaka. Mimi ninachokwambia Irene, mechi itakuwa ngumu vibaya mno. Licha ya kuwa Yanga si wakati tamaa, kwenye 100% Simba naipa 60, Yanga nawapa 40 za kushinda.
Sawa, tuhame huko kidogo.
Yeah.
Juzi tumeshuhudia draw ya AFCON imefanyika na tayari Tanzania tushafahamu tupo kundi gani.
Ndio.
Kuna Nigeria pale, kuna Tunisia, kuna Uganda, lakini kuna Tanzania sisi wenyewe. Nimeona Watanzania wengi tayari washaanza kuikatia timu tamaa. Ni kweli tunaweza tukakata tamaa kwa sasa hivi?
Wakati ya tamaa timu ya taifa ya Tanzania sio watu wa mpira. Hiyo ni wapenda matokeo chanya tu muda wote. Shabiki kindakindaki ambaye anaona improvement ya ligi yetu, anaona kwa namna ambavyo wachezaji wetu walivyo improve kwa hivi sasa, huwezi kuwakatia tamaa. Niwaambie, wamepita marais wengi katika nchi hii, lakini katika marais wote ambao wamepita madarakani, kwa maana kwamba katika nchi ya Tanzania hakuna rais ambaye anajivunia kwenye utawala wake timu ya taifa ya Tanzania imeshinda game hata moja AFCON. Sasa inawezekana msimu huu kwenye AFCON hii chini ya Mama Samia huenda tukafanya kitu kikubwa ambacho kila mmoja hatuamini. Kwa wale wa Tunisia wazee walivyozeeka vile, subiri uone. Na hawa Uganda tunafahamiana nao. Kwa hiyo ni swala muda. Ninachoweza kukisema mpaka dakika hii, ninaipa nafasi Tanzania pamoja na Super Eagles Nigeria kwenda katika hatua ya 16 bora. Mimi kama chuma cha Mjerumani, labda itokee waamue kunifedhesha timu ya taifa ya Tanzania. Wakiamua kunifedhesha chuma cha Mjerumani sawa, hamna shida, lakini mimi ninazungumza wazi kabisa, ninaipa nafasi timu ya taifa ya Tanzania kwa maana kwamba kwenda kufanya kitu, licha ya kuwa hatutakiwi kuwabeza hawa jamaa wa Tunisia. Kumbuka haya ni mashindano. Mashindano tofauti na kutafuta nafasi, si ndio? Kuna utofauti mkubwa sana. Ahali ukikutana nayo wakati wa hatua ya makundi, wenzao wao wapige, lakini moja kati ya lengo lao washike hata namba 2 kwenye kundi. Wakiingia robo finali, fanya unavyoweza, uwachomoi. Ndo lazima tukijue hicho kitu kwamba kuna utofauti wa mashindano au mechi za kirafiki na mechi za tournament serious kama AFCON. Kwa hiyo lazima wachezaji wetu wajue hiki ninachokisema. Mimi nawapa nafasi Super Eagles na timu ya taifa ya Tanzania kuweza kwenda katika hatua ya 16 bora. Inawezekana. Kuwezekana kwetu ni kwa kujitoa na kujitambua na kujua faida ya mashindano haya ya AFCON ni yapi. Lakini pia kitu kingine ni kutambua kuto kunifedhesha chuma cha Mjerumani Tanzania. Yaani Tanzania waombe wasiwe kanifedhesha na kunivua nguo. Amini ninachokwambia. Lakini naipa nafasi kubwa sana timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanya jambo msimu huu chini ya Rais Samia, ambaye rais ambaye anasupport sana michezo kwa hivi sasa. Licha kwa wengine wamefanya huko nyuma, lakini naona kabisa alichokiendeleza yeye huenda ikawa kina impact sana siku za usoni.
Mimi nikushukuru sana.
Assalamu alaikum.
Huyo ni mchambuzi wa soka nchini Ibrahim Ambokile. Chuma cha Mjerumani kimetoa maoni yake haya hapa, kimezungumza mengi, hususan ni ujio wa ligi kuu ambapo Young Africans anaenda kuwa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar pale uwanja wa KMC Mwenge, lakini mnyama Simba anaenda kule Ali Hassan Mwinyi Tabora kuumana dhidi ya Tabora United. Umemsikia hapa akiongelea mengi zaidi. Kwa na mimi Eileen Junior, lakini nyuma ya kamera ikuwepo director Moji.